Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, huhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe ni 22 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea vile vichwa vya habari katika ya magazeti ya hapa nchini Tanzania katika kurasa zake za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, katika kurasa zake za mbele kabisa ili linaanza kwa kutujuza kwamba Chama avuja ukimya, Chama avunja ukimya, hapa kuanza na moto Mtibwa yapiga mkwala. Okay, huyo ni Francis Chota Chama Mwamba Rusaka. Katika ligi kuu bara ni Mtibwa Sugar vs Simba Sports Club ambayo game inapigwa leo siku ya Jumamosi katika uwanja wa Manungu. Okay, na muko nako nasema kwamba EPL leo siku ya Jumamosi ni Manchester United vs West Ham. Hiyo ni big match ambayo hiyo game itapigwa saa 12 jioni. Hiyo game itapigwa saa 12 jioni. Huko nako Dar es Salaam, Yanga African wanasemaje? Huyo ni Mayele naye apewa mzuka Yanga. Huyo ni Mayele apewa mzuka Yanga. Bila kusahau mechi ijayo ni Polisi Prison vs Dar es Salaam Yanga African, ambayo game itapigwa kesho siku ya Jumapili katika uwanja wa watakuwa kule Arusha. Watakuwa kule Arusha. Hawa ni Dar es Salaam Yanga African. Bila kusahau Saido naye afunguka chuga ya noga. Okay, hiyo ni Saido afunguka chuga ya noga. Ya noga nini? Ukizama ndani gazeti lako ila Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Kunako katika tetesi za mastaa majuu, huyo ni Coutinho, rafiki ni bora kuliko mwana Selele. Okay. Huyo ni Coutinho. Naam, tukiachana bila kusahau uko AFCON ya Diala Banda, AFCON ya Diala Banda. Okay, mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa vinatujuza kwamba mauaji kikatili yazidi kutisha, viongozi wa dini, polisi watoa msimamo, sababu za mauaji zatajwa huku jamii ikionywa. Okay, mauaji ya kikatili yazidi kutisha. Hapa nasema kwamba mila ya kabila la Wapare inayotoweka. Okay, naam. Hapa nasema kwamba mjadala trafiki kusindikiza mabasi ya abiria. Huo ni mjadala trafiki kusindikiza mabasi ya abiria. Kunako bei ya pilipili kichaa yarejesha matumaini. Okay, inapendeza. Naam. Mezani na kuletea gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Bashe asema aweni ya mbolea yaja nchini. Okay, uko nako Umi acharuka awaonya watumishi. Awaonya vipi? Taarifa pia kiundani utaipata katika ukurasa wa 3. Huyo ni waziri wa afya Ummy Mwalimu ameweza kutoa onyo dhidi ya baadhi ya watumishi wa afya wanaozembea na kukiuka misingi ya utumishi wa umma. Okay, kwa hiyo amesema serikali inawatolea jicho, hivyo sasa hivyo wanatakiwa wawe na tabia ambayo na tabia nzuri na kuepusha lugha zao chafu kwa wahudumu wao. Okay, hapa anasema kwamba vigogo wa uspika wa mkubali Tulia. Huyo ni mwaka huu kamati ya wabunge wa CCM inatarajia kukutana kupiga kura ya kupitisha jina Dr. Tulia kwa jina la uchaguzi utakofanywa na wabunge wote. Okay, naam. Aha, hapa anasema kwamba uteuzi wake CCM gumzo vyuo vikuu. Huo ni uteuzi wake CCM gumzo vyuo vikuu. Naam. Hapa gazeti la Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba wadau wa michezo wamkubali Dr. Tulia, wasema ataliongoza vyema bunge.
Okay, hiyo ilikuwa ni katika kufikia malengo ya Dr. Tulia. Anahitaji kupewa ushirikiano ndani na nje ya bunge kwa ajili ya kufanya vyema majukumu yake. Okay, taarifa hiyo kiundani zaidi ukizama katika ukurasa wa 23 unapata taarifa kiundani zaidi. Uko nako Simba Mtibwa Sugar kumaliza Manungu. Okay, naam. Gazeti lako la Nipashe ndio nakuletea mezani siku hii ya leo, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba Sabaya akana kukatisha milioni 90. Okay, huyo ni Sabaya akana kukatisha milioni 90. Katika la Nipashe bado inatupasha kwamba michepuko, huyo ni mchepuko adaiwa kuwa mke wa mtu amtuhumu kutoa ujauzito wake, anaswa na polisi akiwa amejificha jirani na nyumba. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Na sababu za wanafunzi kufeli somo la hisabati zabainishwa. Okay, kiundani zaidi nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako mvua ya bomoa nyumba 260 Njombe na Morogoro. Okay, mvua ya bomoa nyumba 260 Njombe na Morogoro. Gazeti lako la Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tugeuza kwamba huyu ni striker Aubameyang asema sina tatizo la moyo. Okay, kunako Yanga yafunga hesabu. Naam. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kurasa za nyuma, bado inatujuza kwamba Simba kuishangaza Mtibwa ni aina ya soka watakalocheza ili kuwafuta machungu mashabiki wao. Okay, mezani na kuleta gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba mwili wa mtoto wafukuliwa waibwa Singida. Okay, mwili wa mtoto wafukuliwa pia waibwa huko Singida. Hata hivyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kisa hicho. Okay, chuo cha bandari chafanya mageuzi kitaaluma. Naam, hapa sema Samia ataka ubunifu makatibu wakuu. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataka ubunifu kwa makatibu wakuu. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam, Tanzania nao yadaiwa Marekani. Imedaiwa nini? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Algeria nje, Komoro yasonga mbele. Okay, uko nako Liverpool vs Chelsea fainali Carabao. Okay, naam, Simba Mtibwa kitaeleweka leo. Uko nako Mbeya Kwanza KMC hakuna mbabe. Okay, ni Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba Rais Samia awafunda makatibu wakuu, awasisitiza kufuata sheria utekelezaji wa majukumu yao, hatua mkoani Kilimanjaro na kuwapa pole kwa ukame. Okay, taarifa na ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Uko nako Askofu Disho aweka matumaini kwa Dr. Tulia. Taarifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba bandari mabosi safi, hiyo ni meli zazidi kufurika, shehena zaongezeka, makusanyo yaongezeka. Ni matokeo ya maboresho makubwa ya miundombinu yaliyofanywa na serikali. Hivyo bandari ya Dar es Salaam yapokea meli 77 kwa mwezi kutoka meli 50 kipindi cha nyuma. Kwa hiyo shehena yafika tani 9.1 kutoka Julai 2021 hadi sasa. Lengo ni kufikia tani 18 kufikia Juni 2022. Huko nako TPA ya kusanya shilingi bilioni 508 sawa na asilimia 50 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 1 ifikapo Juni mwaka 2022. Okay, hiyo ni bandari mabosi safi. Okay, naam, Jamvi la Habari tukiuza nyuma pande michezo na burudani, na tujuza kwamba Zuchu naye atamba kuapa kupata wa kumstiri. Okay, naam, KMC nao ya nyang'anywa tonge mdomoni, yatoka sare dhidi ya Mbeya Kwanza. Okay, hapa nasema kwamba Ronaldo naye atishia kuondoka Old Trafford. Okay, hiyo ni kwa mujibu wa The Sun Nilivyosema hilo gazeti kwamba wameeleza wasiwasi wao kuhusu kushuka kwa kiwango cha klabu hiyo. Ronaldo amebaki amechanganyikiwa na akiwa na wasiwasi. Okay, taarifa hiyo pia kiundani ndio utaipata katika ukurasa wa 23. Okay, Jota aipeleka Liverpool fainali Carabao Cup. Okay, huyo ni Jota aipeleka Liverpool fainali Carabao Cup. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nakuta siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi ni wa kwanza mwaka 2022. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa, unakuwa unaweza kupata vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi natakia ni siku njema na Jumamosi iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.